Niko tu hapa kukuambia kama ni mwanamke mwenzangu au baba ambao unapitia maybe on a family level, tuachane biashara ya kuseparate, ya kuachana achana. Tuachane na biashara ya kuseparate na kuachana, tuachane nayo biashara. Mdada, ukiamua uachike leo, ukiamua kuachika leo, kesho utataka uolewe tena. Utajikuta heri ya yule uliyeachana naye jana kuliko huyu wa kesho, kwa sababu unaweza kuwa uliachana na mtu ambaye umekaa naye miaka mingi, katika kipindi cha ujinga wako ulikuwa naye. Yaani wewe ukiwa mjinga na yeye akiwa mjinga mkakutana, na maana kipindi cha ujana hamjajua mambo mengi, mkavumiliana, mkabebana, umekaa naye miaka mingi, leo unaenda unamdump. Sasa unataka kukutana na huyu wa millennial guy, yani dot com, huh? Selfie and all those stuff. Atakupeleka mbio, atakupeleka mbio. Unataka kwenda kukutana na mtu ambaye alikujua baada ya wewe umeshatengenezwa, umetolewa matongotongo. Eh? Huyu aliyekutoa matongotongo leo sasa kuwa mshamba. Unataka kwenda kukutana na huyu? Achana naye ndugu yangu. Hakuna mwanadamu utakayekutana naye ni malaika. Ukisema huyu ananiharibia ndoto zangu, hakuna mwanadamu anaweza kukuharibia ndoto zako. It's yourself. Kwa sababu wewe ndio unayejua kule unakotakiwa kwenda na yale unayotakiwa kuyafanya. Ndoa haiwezi kukuharibia. Of course kuna wale watu unakutana naye anakuslow down. Ndio, anaweza akakuslow down, lakini uwezo wa kusema naendelea au kubaki pale nilipo ni wewe, na issue sio ku break up. Yaani u break up na mwenzio, uachane na mwenzio. No. The person you have, kama ni mwanamke mwenzangu naongea na wewe, huyo uliyekuwa naye, mwanaume uliokuwa naye wewe, huyo mtengeneze, mshape kwenye njia mpaka akuelewe. Sio lazima, haviwezi kuwa vyote sawa sawa na vile ambavyo unataka. Huwezi kukutana na mtu ambaye atakaa sawa sawa na vile ambavyo unataka. No. Kasehemu kadogo tu unayoona kwamba haka kananifaa, chukua hako, vingine mwachie na maisha yake. Unafinyika sana. Hakuna mahali utaenda mwanamke utakuwa ati huru, mwanaume anakuachia. No, utakutana na shetani. Umeachana na shetani wa kwanza, utakutana na shetani aliyekuwa na mapembe. So ninachotaka kumalizia kusema, sio kwa nini naongea haya. Don't go anywhere. Usiachane na familia yako, usiachane na mume wako, usiachane na mke wako. Komaa huko ndani. Hafu hatutaki kujua. Komaa. Kweli ni kwamba ni assignment tu. There is nothing different na hiyo. Ni assignment. Assignment ambayo nimejikuta sasa Mungu amenipa kipindi hiki haiwezi kukaa pale nilipokuwa. Haiwezi. Kwa lazima nitoke niende kufulfill assignment.
Christina Shusho, tufanye barikiwa ni mpagani, tufanye hajaokoka, tufanye hajui afanyacho, na tumuhesabu hivyo. Ila nikisoma maandiko naambiwa nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, haijaagiza muende kushtaki. Kumbe kwa mtu aliyeokoka, kudhihakiwa, kutukanwa ni fungu lake. Kumbe kwa mtu aliyeokoka, matusi, dhihaka ni mapambo yake. Hiyo ndo ahadi ya Biblia kwa watu wanaoifuata. Haijaahidi heshima, utukufu tu, bali imeahidi kuchukiwa na kudharauliwa. Wanauliza kuna nini? Christina wewe kuna nini? Wana hoji kuna nguvu gani nyuma yenye ukubwa kiwango gani ambayo imekusukuma ukafanya hayo ambayo Biblia imekataa, kwamba ikiwa mtu wa kwenu ana dawa na mwenzie asithubutu kupeleka mbele ya wasio Kichwa changu kinaniuma kila nikikumbuka taarifa hiyo, masikio yangu yananiwasha kwamba wewe una heshima gani hata wazidi watu wa Biblia? Ikiwa Bwana wetu Yesu alitukanwa, alidharauliwa na kuandikwa msalabani, alishusha thamani yake na akajifanya hana utukufu. Haya, twende kwa mitume na manabii, wakina Paulo walioburutwa masokoni, lakini wao hawakwenda kushitaki popote kwamba tumefanyiwa haya, kwani walijua haya ni fungu letu, kwani walijua haya tuliandikiwa, kwani walifahamu haya ni sehemu ya utumishi wetu kwa Mungu. Ukumbuke wao hawakukosea, ukumbuke wao hawakuwa na hatia. Sembuse wewe uliyeweka wazi mtandaoni kwamba nimefanya kama assignment tu.
Yaani ndio hicho tunamaanisha. Kweli ni kwamba ni assignment tu. There is nothing different na hiyo. Ni assignment. Assignment ambayo nimejikuta sasa Mungu amenipa kipindi hiki haiwezi kukaa pale nilipokuwa.
Yaani kuachana na mume ni assignment, au unatamani na wengine waige kama unavyofanya? Hapana mdada, hapana. Licha ya hayo Mbarikiwa kaongea kwa kusudi aponye jamii. Haikuishia hapo, wengi wameongea kwa lugha mbalimbali. Maaskofu wakasema wewe haufai kuwa Mkristo tena. Wachungaji wakasema wewe hufai kuwa mfano wa kuigwa. Walio na dini na wasio na dini wote wakalalamika kwamba umeuaibisha Ukristo. Mbarikiwa kanukuu maneno yako uliokuwa ukiongea katika ushauri wa Bitina kwamba kuachana na mume sio sawa.
Tuachane biashara ya kuseparate, ya kuachana achana. Tuachane na biashara ya kuseparate na kuachana. Tuachane nayo biashara. Mdada, ukiamua uachike leo, ukiamua kuachika leo, kesho utataka uolewe tena. Utajikuta heri ya yule uliyeachana naye jana kuliko huyu wa kesho. Unataka kwenda kukutana na mtu ambaye alikujua baada ya wewe umeshatengenezwa, umetolewa matongotongo. Huyu aliyekutoa matongotongo leo sasa kuwa mshamba.
Swala la kwa nini uachane na mwanaume, kwamba hata ukiachana na mwanaume unayesema sijui wakati amekutoa matongotongo, ukiachana mwanaume hata wakati amekutoa matongotongo, mbele mbele unakokwenda utahitaji kuishi na mtu. Mwisho wa siku utajikuta tu unafanya ni umalaya na kudanga. Aliongea yeye mwenyewe Christina Shusho, yeye mwenyewe wakati anasema hekima za Bitina.
Katika kunukuu kwake ndipo umemchukulia hatua. Isitoshe, yeye alisema tu hicho kinachokusukuma kufanya hayo ni umalaya. Na ajabu, klipu uliomshtaki nayo imepatikana, kumbe imeeditiwa. We mdada wewe, kuna nini hata ukaweka makusudi maovu hayo ndani ya moyo wako, ukachukua klipu isiyo